Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa taala na kumsalia Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni furaha kuwa nanyi katika sehemu nyingine ya kuelezea sunna katika bismillah, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mengi aliyokuwa akiyafanya katika maisha yake na ikawa ni funzo kwetu sisi, alikuwa akisema bismillah. Miongoni mwa sehemu ambapo alikuwa akisema bismillah ni wakati wa kupanda kipando. Kipando wakati wake yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni ngamia, farasi na punda. Lakini katika zama zetu za sasa vipando vya usafiri ni vingi. Kuna magari na kuna mameli na kuna mandege. Hivi vyote ni vipando. Hukumu yake inaingia katika hukumu ile ile wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni vipando vya kusafiria. Katika vipando hivi vyote ni neema aliyotuneemeshea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ule wanyama walikuwa ni neema, na wakati wetu wa sasa vipando vya kisasa ni neema katika miongoni mwa neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akaweza kukata masafa marefu kwa muda mchache, au akapaa angani, ambapo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba mwanadamu kuweza kupaa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ilmu mwanadamu na ujuzi, akaweza kupaa angani na kusafiri. Basi katika usafiri huu na vipando hivi ambavyo ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo la sunna, kwa sababu katika vipando hivi kuna hatari nyingi, kuna ajali, kuna kuharibikiwa. Unaposafiri unakuwa katika hali ya wasiwasi. Ndio maana kuna baadhi ya watu ukiondoka wanakuambia ukifika basi nijulishe umefika salama au safiri salama, kwa sababu katika usafiri kuna mitihani. Basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha miongoni mwa adabu za kusema bismillahi ni pale tunapokuwa ni wenye kufuata sunna ya kusema bismillahi wakati tunapanda. Akituhadithia na kutusimulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akisema, waqala rkabu fiha, akasema Nuhu alayhi salatu wassalam kuambia watu wake wapande lile jahazi, pandeni katika hilo jahazi, bismillah, kwa kusema bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Kuleta dua baada yake, lakini ni baada ya kusema bismillah. Subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Lakini kabla hujasema hiyo, uwe ni mwenye kusema bismillahi subhana alladhi sakhara lana hadha. Hii ndio sunna na hii ndio inavyotakikana kuiweka ile safari yako katika hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kwako na kurudi kwako na kupanda mabonde na kushuka milima na kupanda milima, kupanda hili na majangwa na misitu na wanyama na magari kupishana na ndege kwa juu anga. Bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi ghafurur rahim, au subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin. Ni sunna mtu kusema bismillahi kisha baada yake aombe dua yote miongoni mwa dua, kwa sababu dua ya msafir ni makbul kama ilivyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vile vile imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa kila akipanda mnyama, katika kuwapanda wale wanyama, imma anatembea hapa mpaka kule, kule mpaka huku, au safari, alikuwa akisema bismillah maadam unapanda ule mnyama. Na tunaweza kuweka mfano kuwa unapopanda matatu, unapopanda tuktuk, unapopanda daladala, unapopanda bajaji, unapopanda vile vile bodaboda, maadam ni kipando au hata baiskeli, uwe ni mwenye kusema Bismillah. Ndio maana Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu katika hadithi ndefu aliletewa mnyama ili ampande. Alipompanda, kuweka tu mguu wake katika kipando ili aweze kumkwea yule mnyama akae juu ya mgongo wake, alisema bismillah, akasema bismillah. Kisha watu wakamwangalia, akawaambia raaitu nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam faala kama faaltu, amefanya kama nilivyofanya mimi. Yani lile guu lake alipoliweka tu katika ule mnyama ili kumpanda, kama vile mtu anapopanda basi, anapoweka guu lake kwenye ngazi ya lile basi au ngazi ya ndege au kwenye kikalio cha pikipiki au bodaboda au matatu yake au gari lake, au ni mwenye kusema bismillah. Akasema nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema bismillah kama mulivyoniona mimi nikisema bismillah. Ni sunna kusema tu bismillah. Ndio maana Jabir katika vile vile hadithi iliyo ndefu anasema nilipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nikampanda mnyama. Nilipopanda mnyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia irkab bismillah, panda kwa kusema bismillah. Ni jambo la sunna, jambo la kupendekeza, jambo la kujiombea salama na amani na utulivu katika safari yako kwa kusema bismillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.